Jeshi la polisi mkoani Singida limesema watu wawili watapandishwa kizimbani kwa mashtaka ya kuhusika na kupotea wafanyabiashara wawili mkoani Singida miezi 4 iliyopita. Wafanyabiashara wawili hao, Harun Idi Mwiru na Juma Idi Mwiru, ambao ndugu zao wanadai walitekwa mkoani Singida katika mazingira tofauti, ambapo pia familia ya wafanyabiashara hao ikiendelea kupaza sauti zao kuomba serikali kusaidia kupatikana kwa ndugu zao. Mwandishi wetu Deus Liganga kutoka mkoani Singida anaarifu zaidi.
Wakizungumza na Azam News, familia ya wafanyabiashara hao wameelezea maswaibu wanayopitia katika kufuatilia walipo ndugu zao hao.
Tumejaribu kufuatilia kila sehemu. Tukienda katika ofisi za polisi tunaambiwa hili swala tunalishughulikia, hatujakamilisha jalada.
Mimi nilioachwa nyumbani na watoto, nahangaika na watoto wako shule, sina msaada wowote ninakoupata kokote. Maisha ni magumu, hususan kwangu mimi ambaye sina kipato chochote, sifanyi biashara yoyote, niko nyumbani na watoto wananitegemea.
Tuambiwe Bwana Juma ameiba, Bwana Juma ameua, yuko mahali fulani, amefungwa miaka kadhaa, basi tunajua hilo, kumbe mwenzetu yuko wapi? Yuko jela.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Singida SACP Amoni Kakwale amekiri kupokea taarifa za kupotea kwa wafanyabiashara hao, ambapo mpaka sasa watuhumiwa wawili wanashikiliwa juu ya kupotea kwa wafanyabiashara hao ambao ni ndugu.
Baada ya kukamilisha uchunguzi dhidi ya hao watu, jalada letu lilifikishwa ofisi ya mwanasheria wa serikali wa mkoa wa Singida. Kupitia kulisoma na maamuzi aliyoyafanya na ushahidi uliokuwa umekusanywa ndani yake, ni watu wawili ambao waliandaliwa mashtaka.
Wafanyabiashara hao wa mbao mkoani Singida ambao ni Haruna Idi Mwiru na ndugu yake Juma Idi Mwiru wanadaiwa kutekwa Disemba 28 mwaka 2023 katika maeneo tofauti mkoani Singida. Kutoka hapa mkoani Singida, Deus Liganga, Azam News.